Wanaume wengi wanaopata tezi dume hupata dalili hizi nitakazozieleza. Dalili ya kwanza ni kupata mkojo wa mara kwa mara wakati wa usiku. Tena walio wengi pia wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana. Unakuta kwa siku yaani usiku mmoja anakojoa zaidi ya mara 7, mara 8, wengine mpaka mara 15 na zaidi, na hali hii huwafanya wasipate usingizi kabisa. Dalili nyingine ni kujikamua wakati wa kukojoa. Anakuwa anajikamua sana wakati wa kukojoa, lakini vile vile anatoa mkojo usiokuwa na spidi. Ni mkojo ambao unatoka kwa shida lakini hauna spidi. Vile vile ni kupata maumivu ya mifupa, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo na kadhalika. Na hii ni kutokana na tezi dume kusambaa sehemu mbalimbali za mwili, hususan katika mifupa. Utapata maumivu ya kibofu cha mkojo. Mkojo wenye damu pia ni moja kati ya dalili za hii tezi dume. Pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, katika zile mbegu pia huwa kunakuwa na mchanganyiko wa damu, na hii pia ni kwa mtu mwenye kusumbuliwa na tezi dume. Dawa ya kutibu tezi dume. Zipo dawa nyingi sana ambazo watu wanaosumbuliwa na tezi dume hupatiwa na mara nyingi zimekuwa haziwaletei matokeo. Lakini kati ya watu ambao nimewasaidia kutibu tatizo hili, mara nyingi nimekuwa nikiwapatia tiba ambayo ni nzuri na inawasaidia moja kwa moja kuweza kutibu tezi dume bila upasuaji. Hapa mezani nina dawa moja ambayo inaitwa Prostate Relax. Hii ni dawa ambayo inaitwa Prostate Relax. Dawa hii ni nzuri sana kwa mtu anayesumbuliwa na tezi dume. Dawa hii ni nzuri sana kwani watu niliowapatia dawa hii wamepata matokeo mazuri sana. Lakini madhara ya tezi dume. Madhara ya tezi dume, hatua ya kwanza kabisa husababisha upungufu wa nguvu za kiume. Watu milioni 1.9 hufariki kila mwaka duniani kote kutokana na hii shida ya tezi dume. Kwa hiyo ushauri wangu kwa umma na watu wote mnaoniangalia, huwa napenda kuwashauri sana wanaume kuwahi kufanya vipimo angalau kwa mwaka mara moja. Hata kama wewe sio mgonjwa, basi fanya vipimo ili kugundua kutanuka kwako kwa tezi dume au tezi dume yako inatanuka kwa kiasi gani, na kama ukigundulika una tatizo hili, ukiwahi tiba kuna uangalau mkubwa wa kupona mapema, tofauti na mtu atakayekutwa na tatizo likiwa kubwa, uponaji wake unakuwa wa changamoto na ndipo pale anapofanyiwa upasuaji. Vile vile kwa watu wa mikoani ninafanya delivery kwa njia za mabasi, na vile vile kwa watu ambao mngependa sasa kufika kujielimisha, hata kama hamjaja kwa ajili ya kupata huduma zangu, nitatoa contact katika video hii. Tafadhali unitafute ili uweze kupata location na namna gani ya kuweza kujisaidia katika matibabu. Vile unaweza ukasave namba yangu kwa ajili ya kuview status, kwa sababu kule huwa naweka masomo mengi sana ambayo yangeweza kukusaidia kujiimarisha juu ya tezi, lakini pia kujikinga na tezi dume. Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Emmanuel, daktari wa afya ya uzazi kwa wanaume, na ni mtaaluma pia katika changamoto mbalimbali za kiafya. Karibu sana na.